Name Silas, sawa? Yeah, Soba. So that is the name yenye wanatumia sana sana kwa mtandao. Nawapenda sana, mi nimeokoka. Yesu akiwa ni Mwokozi wa maisha yangu. Na kwa sababu niko na muda kidogo sana, sitachukua muda mwingi sana. Nataka tuzungumzie kitu kimoja ambacho ni cha dhamana sana kwetu, hasa kama vijana barubaru na vijana chipukizi. Na jana sikukuwa, nilikuja late kwa sababu ya shughuli za hapa na pale. Najaribu kutengeneza mambo mahali itakuwa mzuri. So leo nimejaribu nikakuja mapema, at least nikuwe na nyinyi. I'm hoping that tomorrow we shall be together up to the end of this revival. Itakuwa mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Theme ya revival yetu inatoka wapi ama inaitwaje? Yule anayekumbuka maudhui ya revival inasemaje? Yeah? Hey, sauti ziko chini. Nyinyi ni vijana barubaru, vijana wenye nguvu. Hebu ongea na nguvu sasa. Stretch and expand. From which books? Genesis chapter 26 verse 22, isn't it? Na hiyo ingine? Isaiah? Kumbe hatujui. Ilikuwa vitabu viwili. Haya, hiyo siwaambii. Hiyo ni homework. Tafute hiyo poster. Hiyo poster iko na hizo scriptures. Tafute muangalie ilikuwa inasema nini. Sawa sawa. Yeah, so I'm happy to be here and I'm glad even to stand before you to minister this afternoon. We are going to look for the topic, a very amazing topic. Inasema standing firm. Standing firm in a changing world. Bwana Yesu asifiwe. Kama vijana kusimama imara katika dunia ya mabadiliko, katika nyakati za mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya. So kama kijana tunataka tujue ni vipi tutasimama imara na tutangaze injili ya Yesu iende mbele. So as yesterday the man of God was preaching about stretching and expanding. You know, there are some things that hold us back as young men and women of God. There are some things that are pulling us behind that we cannot make even a step in this Christianity life. But today we are going to see how can we become firm in this changing world. How can we stand and say we shall serve God up to our old age? Bwana Yesu asifiwe. So standing firm, that means saying no to the worldly things. Kuachana na mambo yote ya ulimwengu. And we know the worldly things, si ndio? Tunayajua vizuri sana. Ukiwa kule shule unajua nikienda hii njia, hii njia ni ya ulimwengu. Nikitembea katika hii kona, hii kona si mzuri. So we know them, we know them. Kuna situations like now, the current situation in our country Kenya. Tumeona vile Gen Z wamefanya kazi katika taifa letu la Kenya. Wamefanya kazi, si ndio? In another way, they are saving other people or this nation to be stable. And in another way, it is very, very bad because ukiangalia vitu zinachomwa, vitu zinaharibiwa, there are many. So unashindwa tunatengeneza taifa ama tunaharibu. So these are the things that we are going to talk about. How can we stand firm when things like this happen? Bwana Yesu asifiwe. So maybe I can just say that me, I got born again In the year 2013, Form 1 student, I was preached in a weekend challenge by our senior pastor, that's Reverend Dr. Makila, together with Reverend Zuma. Hao ndio walinihubiria. And they were talking about can something good come out of Nazareth? Na wakati walikuwa wanafafanua hiyo vitu sana, vikaniguza. The topic iliniguza sana sana sana. Na I think it was from the book of John chapter 1 verse 46. John chapter 1 verse 46. Can anything good come out of Nazareth? Yes, it can. So that is where my life changed. And when you change your life patterns from the world eras or the world part to the spiritual part, things changes. You lose your friends, even your family will reject you, your friends will reject you, everybody, even your schoolmates, your teachers will be against you because you have changed your pattern. Mlikuwa kwa njia moja, like you are going to the market, mnafika hapo, mmoja anaendea hii njia ya DB, mwingine anaendea the main road. So unaona? That means mumetengana. So mkikutana mbele, the story yenye mliachia hapo nyuma is not the same. It's not the same. Bwana Yesu asifiwe. So when I got saved, my life changed and the story also changed. My parents even rejected me. My friends rejected me. So I started to develop a new friendship with other friends. Lakini wazazi huwezi watoroka, so inabidi utafute mbinu za kuwarudisha warudisha mpaka mkue pamoja. And I did that. Bwana Yesu asifiwe. So I stood firm in that season. It was very hard. It was very difficult. But when you mean it, you have to stand firm. Bwana Yesu asifiwe. And that's why Moses tells Israel, stand still. Bwana Yesu asifiwe. The situation is very bad. It's very tough. But what should we do? We have to stand firm because we know the one we serve. Bwana Yesu asifiwe. So I tried my best through the grace of God and guidance of the Holy Spirit. I tried to reconcile with my family, with my friends. Some I lost them. They are no longer my friends. And I developed a new friendship with other people. And that is where I am today through that. So, through those calamities, challenges, rejections, I decided to stand firm in my Christianity. I said, I will follow my Lord Jesus. I will serve my Lord until the end. Hata wanikatae, nina rafiki mmoja. And let me tell you, my friends, we have only one perfect and good friend among your friends you have. Kuna rafiki anaweza kuja kama unagonjeka akusaidie, but mwishowe atakukana. Bwana Yesu asifiwe. You remember the story of Jesus na Peter? Peter was the closest friend of Jesus Christ, but at the end he denied. Si ndio? So unaweza kuwa na rafiki mzuri sana, yaani kila kitu ukisema anakufanyia, hata anaweza jitoa kukufa kwa ajili yako. But when that time comes, you will know that is not a friend. The only friend is Jesus Christ. Huyo ndio taachwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. So by me standing firm in this Christian life, my family changed. In fact, it was an alcoholic station, tunaitanga station, kituo cha pombe nyumbani kwetu. But through Jesus Christ, my home changed. Pombe iliisha, watu wakaokoka na wakamjua Mungu. Up to now, hakuna kitu kinaitwa pombe kwa boma letu. So, if I could not stand firm and declare that I'm born again and I serve the Lord, then that means Hata mimi ninge backslide na nirudi kwa hiyo position. So as young people, we have to stand firm in every situation. When you decide to follow Jesus, you must stand firm with the word. You must stand firm with your confession. Bwana Yesu asifiwe. So we are going to look standing firm in a changing world. Somebody to read the book of Ephesians chapter 5 verse 12. Mwingine atusomee Ecclesiastes chapter 3 verse 3. Kama umepata, please. Unaweza kupatia microphone. Ephesians chapter 5 verse 12 and Ecclesiastes chapter 3 verse 3.
Ephesians chapter 5 verse 12, it says, it is shameful even to mention what the disobedient do in secret.
Amen. Ecclesiastes chapter 3 verse 3.
Okay. Ecclesiastes chapter 3 verse 3, it says, a time to kill and a time to heal, a time to tear down and a time to build. Yes.
Thank you. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. There is time for everything. That is what Ecclesiastes says. That there is time to build, there's time to destroy, there is time to cry, there is time to love, there is time to mourn, and there is time to be happy. Bwana Yesu asifiwe. But it also says that it is very shameless. You know, sometimes unaweza kuwa umeamua kufanya kitu fulani, but inaonekana ni kitu ya ujinga sana kwa watu ama kwa familia. So, you know, to people, si kila kitu kitawafurahisha. Na si kila step ambayo na make itawafurahisha. Kuna vitu zenye utafanya zitaudhi huyo mtu wako. Inaweza kuwa ni life partner wako, inaweza kuwa ni watoto wako, unaweza fanya vitu fulani na viwaudhi, wakatae kukuwa na uhusiano mwema na wewe. But there is time for everything. So if we know that, we must understand that times and seasons changes. Kuna times zenye utakuwa tu relaxing, hauna shughuli yoyote. Kuna time ya vita, kuna time ya kusunguka huku na kule. So you must understand that one. Bwana Yesu asifiwe. We are going to look some characters in the Bible who stood firm. Some characters in the Bible who stood firm during or in the changing world. We are going to look at Joseph. We know the story of Joseph, si ndio? Yeah, Joseph, tukiangalia story yake kuanzia mwanzo, alikuwa mtu wa ndoto, alikuwa mtu wa maono. So he used every time to open his dreams to the brothers and even to the parent. But hao ndugu zake walichukia sana, hawakutaka kusikia kitu kama hicho. So sometimes you might have something to share, but it is painful to your friends, it is painful to your even family. So huyu Yusufu alikuwa na ndoto, alikuwa anaambia ndugu zake, lakini ndugu zake walikashirika. Na mwisho wakafanya nini? Wakamuuza. Walitaka kumuua, wakamtupa shimoni, lakini one of the brother akasema, no, there's no need to kill this person. Tufanye nini? Tumuuze. So unaweza kuwa na ndugu zako, hujui chenye wanakupangianga. Sometimes unaweza kuwa very happy sharing with them, unawaambia vile Mungu amekuokoa, vile wanakusaidia, vile umesoma, but some of your brothers and sisters are not happy. And they start now planning, what can we do about this person? Because wanaona ni kama una overtake. Una overtake. So they start to plan against your dream and your vision. But one of the brothers akasema tufanye nini? Tumuuze.
So they sold this man Joseph. Walimuuza wapi? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Walimuuza kwa nani? Kwa Potiphar, si ndio? Na akaanza kufanya kule kazi. Nakumbuka Potiphar alikuwa mfalme, si ndio? Na alikuwa na bibi mrembo sana. Mrembo, sijui kama kuna mrembo mwenye anamfikia hapa. But alikuwa na bibi mrembo. Bwana Yesu asifiwe. So this Joseph was sold to Potiphar. Na Potiphar akaanza kufanya kazi kama slave kwa hiyo familia. Akafanya hapo. So one day Potiphar alienda kazi. Akaacha Yusufu na mkewe Potiphar kwa nyumba. So walikuwa wanafanya kazi, wanafanya kazi. So men, unajua hivi vitu lazima tukue serious. Wanaume, mnakaanga na hawa dada vile wamekaa hivi, hamjui chenye wanawazia. Yusufu hakujua chenye nani Potiphar's wife alikuwa anamfikiria. So alikuwa anafanya tu kazi, anajitumatuma vile kile anapiga keyboard hapa. Anajituma, anajituma, kumbe nyuma yake kuna kamtu. Kanasema tu huyu jamaa ako handsome, ako skilled, huyu simuachi. Bwana Yesu asifiwe. So wakati Yusufu alikuwa anafanya kazi, anafanya kazi, na huyu mke wa Potiphar alikuwa anamuwatch tu, anamuwatch tu. So one day he decided, akasema huyu lazima ni muhande. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nifanye ni? Ni muhande. Kwa sababu amempenda, ameona is a good boy, is a good man. Lazima ni muhande. So akafanya plan ya kumshika huyu Yusufu. But we know the story of Joseph. Kila alifanya, si ndio? Wakati huyu Potiphar's wife alikuja akamshika, what did Joseph do? He ran away. Mpaka hata koti lake likabaki, si ndio? Wacha niulize wanaume kwa hii nyumba. Ingekuwa ni wewe, angalia, unafanya kazi kwa Ruto. President Ruto. Si yeye ndio king wa Kenya. Na wewe umeenda tu huko kama mfanyikazi slave. Na umepata chance, Rachel amekupenda. Mpaka amekupea chance ya kulala na yeye. Wewe utafanyaje? Wanaume, what will you do? Let us just be honest. Kumbuka ni bibi ya mfalme, wewe ni kijana tu barabara, yani hata hukuamini unaweza fika mahali kama hapo, lakini kwa neema ya Mungu kupitia kwa ndugu zako wakakuuza ukafika hapo na ukapata hiyo chance. What will you do? Utakimbia? Tukue tu wa kweli. Utafanya nini? Ndugu, what will you do? Assume ni wewe ndio Joseph. Tutasema hii ni chance bwana. Hii imeniangukia hii. Ati unatupa nyama penye umbwa iko. Bwana Yesu asifiwe. Ataona ni kwamba this is a chance yenye hawezi pata. Anaona ni chance yenye hawezi pata. Na akiipoteza ni kuisha. So Joseph hakuona hiyo. Yeye aliachiwa mali yote kwa boma, lakini hakuachiwa bibi. So akamwambia Potiphar, niliachiwa kila kitu but not you. He ran away. Na kwa sababu ya hiyo akafanya nini? Akafungwa. Wakamdanganyishia kwamba alitaka kumrape, so wakamfunga kwa jela. But Joseph stood firm. Bwana Yesu asifiwe. Hakukosea na wala hakuchange mind. Alisimama imara katika njia za Bwana. Akasema hata liwe liwalo, wacha nifungwe, wacha nipigwe, wacha niuawe, lakini nitasimama kwa sababu ya Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. So as young men, we have to stand firm despite of the challenge we go through, despite of everything we pass through. So Yusufu angethubutu tu kufanya kitendo kile, haujui chenye Kingemtendekea. Na Mungu alikuwa na sababu na yeye. Akasema no. And you know the story how it went. Mpaka mwisho akakuja akapewa kiti cha hali ya juu kwa sababu ya kusimama imara. So young men, there are situations we must say no, and there are some situations we must say yes, and be assertive. Be assertive to what you say. Bwana Yesu asifiwe. You are no, let it be no. You are yes, let it be yes. Na itakuwa mzuri. So that is about Joseph. We can look at these three friends. We had three friends. That's another character in the Bible. Shadrach, Meshach, and Abednego. They were commanded to serve and worship the idols by the king Nebuchadnezzar. Walikuwa wameamriwa kwamba yeyote ambaye hataabudu sanamu zake atafanya nini? Atatupwa kwa moto. But I like these men and I like them so much. Wakati walikuwa wanaomba, wakati wanaomba, wakafika mahali wakatengeneza sherehe ya watu wote kuabudu huyu mfalme na miungu yake. You know what happened? Wakati alikuwa anafanya hivyo, wakati walikuja wakaandaa hiyo sherehe, wakasema sasa kila mtu afanye nini? Aabudu huyu sanamu. Like vile tuko hapa hivi, mtu mmoja akuja ama Pastor Makila akuja aseme leo tunaabudu huyu Cleophas sababu yeye ndio kiongozi wetu. Leo tunamwabudu sisi wote. Na imagine kwa hao watu wote, kwa sababu wanamuogopa huyu mfalme, wanaogopa kwenda kwa moto. Najua moto wenye umewashwa mara 7 ni moto mkali sana. Mi wanasema kama unaota tu moto ama jiko, hiyo joto tu yake kidogo, kisonga karibu unasikia vile na kuchoma. What about uweke kwa moto kwenyewe? Bwana Yesu asifiwe. So watu walikuwa wanaogopa sana, wakasema no, heri tumwabudu na tukue hai. Bwana Yesu asifiwe. But there are these three friends, Shadrach, Meshach, and Abednego. They decided not to worship or bow before the idols or before the king. They decided and they stood firm. Na walisema hata kama Mungu wetu hatatuokoa, wacha tukwambie mfalme. Unajua ni ngumu sana wewe kuenda mbele ya president, ameandaa kikao chake hapo State House. Watu wote Kenya mzima wako hapo. Na wewe unasimama tu, unasema unajua wewe Ruto, wacha tu nikuambie leo, hata kama huyu Mungu wangu hata niokoa, siwezi kuabudu, siwezi kuinamia miungu yako. Just look at the courage hao watoto walikuwa na, hao vijana. You know we are talking about the young men. They were very courageous. Na wakasema hata kama Mungu wetu hatatuokoa, wacha tukuambie, hatutajaribu kuinamia miungu. You know this story comes from the book of Daniel chapter 3. Chapter 3, verse 16 to 28. And then Joseph, the story of Joseph is from the book of Genesis chapter 20, chapter 39 from verse 1. Bwana Yesu asifiwe. So walisimama na wakasema hatutajaribu. And you know what God did? Wakati walitangaza hivyo, wakatengeneza hiyo sherehe, watu wote waliinamia miungu, wakainamia huyu mfalme. But only these three people remained upstanding. Hawakuinama, hawakubend. Unaonanga mtu vile amesimama straight. Straight hivi, na watu wote wako chini. So unajua hata kama uko umbali gani utaonekana. So hao watu walionekana, watu watatu wamesimama na wengine wote wameabudu. So the king commanded his soldiers washikwe na watupwe kwa moto, moto uliokuwa umewaka sana, na walitupwa ndani. But they never changed their mind. They stood firm. Wakasema tutakufa tu na Mungu wetu.
So walipotupwa kwa moto, they started to worship the King of Kings, the Lord of Lords, who is Jesus Christ. Walimwabudu ndani ya moto. Na wakati walikuwa wanamwabudu, Mungu mwenyewe akashuka. Bwana Yesu asifiwe. Alishuka ndani ya moto na akawafunika, akawakinga. Moto unawaka, lakini wao wako standby. Hawashtuki, hawatoi sauti, hawapiki nduru. So mfalme akashangaa, what's not going on? Hawa watu niliwatupa kwa moto watatu, but naona mtu wa nne. Huyu mtu wa nne ni nani? Akajaribu kusongea moto ule, akasema maybe ama hii moto si kali. So he tried to touch the fire. You know what happened? Si aliungua mikono, alichomeka mikono. So ndiye akajua kwamba kumbe these are people, the God they serve is more powerful than the gods they serve. Bwana Yesu asifiwe. So he declared again, yeye ndiye aliwacommand kuingia kwa moto, lakini baadaye yeye ndiye aliwacommand tena kutolewa kwa moto. So that's how God works. When you stand firm as a young person, when you stand firm in God's word, when you stand firm in God's ways, God will fight for you. Bwana Yesu asifiwe. But if you compromise your lifestyle, even God will not be very keen about you. Atakuacha tu uende. You know there is a perfect will and God's will, si ndio? Kuna will yenye Mungu anaku allow tu uende kwa sababu umetaka. That's why when the Israelites wanted a king, they wanted a king whom they can see, whom they can communicate, whom they can call, they can visit him. But that was not God's will. But because they demanded, God gave them. And you know what happened. Waliteseka until God intervened. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anaweza kuacha uende na mapenzi yako vile unataka. But ujue kwamba at the end there is suffering. There is regrets. Bwana Yesu asifiwe. So when God is with you, no nothing, nothing, even no person can stand against you. Sawa sawa. Yeah, so as young men, as the old men, and even children, we must stand firm in God's word and say no to the world issues. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, that is it. Nao vijana wakati walitolewa kwa moto na Nebukadnezar akatangaza akasema, kuanzia leo, kuanzia leo kila mtu amwabudu Mungu wa Shadrach, Meshach and Abednego. So when you stand firm as a young person, as an old person, as a child to the ways of God, God will be lifted. God will be respected. God will be worshipped. Bwana Yesu asifiwe. So in home, at school, your working place, anywhere you are, just stand firm. If you are a child of God, remain a child of God. If you are a servant of God, just remain a servant of God. You know there is this hii tabia, tukiwa kanisani tunakuwa wazuri sana. Like if I look all of us today, vile tumekaa hivi, all of us are innocent, si ndio? Very innocent. Hata wakikwambia Fred huyu anatusingi watu huku Chepkaka, huwezi amini, si ndio? Huwezi. Ukiambiwa huyu nani huyu, sijawajua majina. Niangalie mwenye najua. Okay, siwajui. Nitawajua baadaye. Bwana Yesu asifiwe. So we are so innocent. But when we go outside, tukianguka tu hapa nje, hata si huko, si outside this compound, hapa tu hapa nje ya kanisa ya ndani. Ukistep tu nje ya hii mlango, we start to know your real face. Vile ulikuwa umekashirika, vile ulikuwa unasema, wewe mhubiri leo hata nakaaje. Sasa angeacha tu kuhubiri. Tutajulia hapo. So that means that's what I'm saying, that when you are outside, working place, school, even in church, just stand firm. Be Who you are. Sawa sawa. Tukujue tu kama wewe ni Neema umeokoka, tujue umeokoka. Tusikue hapa ni kanisani alafu tunaenda nje tunakuta story nyingine. Ati huyo na Angela. Hey, huyo masengenyo umuwezi. No, that's not the character of a believer. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, and another character is Jesus Christ. You know Jesus Christ as our role model. Wakati alikuwa anafanya kazi yake katika ulimwengu huu, kazi ambayo Baba Mungu alimtuma, Yesu alisimama imara. Though alipigwa vita, akakuwa rejected. Hata sisi wenyewe ndio tulimreject. Tukasema huyu naye ametokea wapi huyu? Unajua Yesu hayakuja hapa saa hii na aseme mimi ni Yesu. Wangapi watamkubali? Unless you are deep in the spirit, you will not accept that Jesus. Si rahisi. Akuje tu aseme mimi ndio mfalme ama mimi ndio mchungaji wa hii kanisa, hao wengine wako chini yangu, hakuna mtu atakubali, si ndio? So that's how Jesus was. Alikuwa rejected, tulimkataa, na alikuja tu kufanya kazi yake atuokoe ili sisi pia tupate njia ya kwenda mbinguni. Lakini tulimkataa, tukamfanyia vituko vyote, tukamdhihaki, mpaka tukamweka, tukamwangika msalabani. Na Yesu alisimama imara, hakubadilika kuanzia mwanzo wa huduma yake hadi mwisho. So vijana, naomba kwamba tunapoamua kuokoka tutangaze. Tutangaze na tusimame wima, tusimame imara mpaka mwisho wa huduma zetu, ambapo Mungu atasema kweli, my son, my daughter, this is enough. You can now go and rest. Bwana Yesu asifiwe. And that's what Jesus did. So Jesus, as our role model, he stood firm. And that is why nowadays we emulate and copy from Jesus Christ. That's why when you declare Jesus Christ in your life, you become Jesus Christ-like. Si ndio? Yeah, unakuwa kama Yesu wa pili. So you have to do what Jesus did. Bwana Yesu asifiwe. So as believers, we must stand firm in this world. Wangapi waliunganika kwa inaitwa aje? Thank you. Wale waliunganika wakati wa Gen Z. Kubomoa, kuiba, kuharibu. Wangapi? Si wote tulikuwa sawa, si ndio? Hatukupatikana huko. That is good. Clap for yourself. Yeah, it is good. You know, the Bible says, what should a righteous man do when things are not good? Si ndio? Afanye nini? Amkimbilie Bwana. Ukimkimbilia Bwana, mambo yote inakuwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. So that is it. Now, I just want us to, okay, example of people who did not stood firm in the Bible. Example of people who did not stood firm in the Bible. Tulikuwa na Cain ambaye mambo ya ulimwengu ilifanya akamuua ndugu yake Abel. Yeye alifuata ya ulimwengu. So you know, you see now the effects of not standing firm in this changing world. Utajikuta umefanya kitendo ambacho kitakuwa ni kikwazo kwako. Bwana Yesu asifiwe. So Cain alikataa kusimama imara na akaamua kufanya vile roho yake inataka. You see, we have this man called Peter. Peter mwanzo alikuwa mzuri sana. Mpaka alikuwa anaambia Yesu, mtu akikuguza nitakufa na yeye. Sasa alikata mtu masikio, by the way. Alikuwa firm. But when things changed, when the world turned around, akaona hapa ni kubaya. Akasema, ah, Yesu wewe bwana, tuonane. We pambana na hali yako.
So akafail mtihani. Bwana Yesu asifiwe. We have this person called Judas Iscariot. Alipenda sana vitu vya ulimwengu. Pesa tu. Akasema hakuna haja ya kwenda mbinguni. Acha mimi niende na pesa. Juu aliona pesa is everything. And that is why young men huwa tunasema pesa is everything. It's not real. Unaweza kuwa na pesa na haikusaidii. Kuna watu wako hospitalini, hata wengine wamepelekwa India. Just a good example like our famous person Raila Odinga. Sasa alikuwa na pesa. Alikuwa na kila kitu. Yenye kweli ingekuwa ati inanunua uhai ingemnunua. Angekuwa leo hii. Lakini pesa haina maana yoyote kwako. Inakusaidia tu kupata kila ambacho unahitaji. Bwana Yesu asifiwe. But the owner of your life is Jesus Christ. So pesa ilifanya Yuda akamusaliti Yesu. Now you know the fruits ya kufuata mambo ya ulimwengu. Mwisho alifanya nini? Alijiua. So unakuja unajiuliza, alienda kuchukua pesa zimsaidie nini? Because you have the money, yes. You have won, yes. But at the end, you kill yourself. What benefit do you have? Bwana Yesu asifiwe. So we must stand firm. I want us to go through some few things, then we shall stop from there. How can we stand firm? How can we stand firm in a changing world? Number one, flee from the devil or reject the devil. Just like what Joseph did, he decided to flee from the enemy. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, you just flee away from the enemy, from the devil, and that your Christian life will be okay. Number two, stay in prayer. For you to stand firm in this changing world, like now in this Kenya, we are going through a lot. But how can you stand firm in this situation? It's only by prayer. Number three, by reading the Word of God. Neno la Mungu ndio ngao yetu, ndio our guideline what to do. Ukisoma neno la Mungu utajua ni njia gani nitaenda, ni gani sitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, another thing is being involved in church activities. You know, sometimes when you are so much involving in the things of the world, unasahau. Unasahau huyu Mungu. So unaanza kufanya vitu ambavyo havimfurahishi Mungu. So just be involved in church activities like this one. This is a revival. You have decided to come here. That means you have stood firm to the word of God. You have stood firm as a young child, as a young boy, as a young girl. Bwana Yesu asifiwe. Attend seminars, crusades, and even Christian workshops. You know, the Bible says an idle mind is a workshop for the devil. So when you become idle, the devil starts to manipulate you. But when you become busy, busy means just ensure that if there is a seminar, you attend. If there is a crusade somewhere, you attend. Church workshops, you attend. Church prayer, you attend. Hautapata time ya kukaa bure. So the devil will not be in a position even to manipulate your mind. And lastly, make a sincere resolution. Make a sincere resolution. That means unaamua. Kama ni wewe ni Mkristo, amua tu wewe ni Mkristo. Na kama unaona bado ungali kidunia, you also still have time. You can still continue with that. So that ukiamua unaamua kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Some of the challenges of not standing firm in a changing world. Some of the challenges tunakutana nazo when we don't stand firm In this changing world. Number one, kuna kitu inaitwa school dropout. You know, when you are a student and you don't stand firm in this changing world, you will drop out of school. Kwa sababu utaona umuhimu wa masomo, you will decide to drop out. Number two, you will die poor. You will die poor. That is why Judas Iscariot alikuwa na pesa lakini alikufa na umasikini. Hiyo pesa haikumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Cain. Cain alikuwa mtu wa vitu. Yeye alikuwa na ameridi mashamba, amepanda matunda, alikuwa na vitu mingi sana. Hata ukiona wakati alitoa sacrifice kwa Mungu, alitengeneza a very beautiful sacrifice, si ndio? Yaani yenye aliona kweli hii Mungu haezi ruka. But he died poor. Kwa sababu ya kuto kusimama imara katika njia zake. Number 3, you will develop stress which leads to mental health problems. Utakuwa na stress mingi sana na zitakuletea shida ya kiakili. Some of us will be drug addicted. Utajiingiza katika madawa za kulevya. It leads to drug addiction. It leads to premature death. When you don't stand firm, just like the Genesis, kuna watu wamekufa prematurely kwa sababu hawakuelewa. You know, sometimes we fight, but we fight with wisdom, si ndio? Huwezi jipeleka, umeona tu kweli hii ni kifo hii. Kifo na unaingia tu ndani pap. You know, utakufa na sisi tutakusahau. Next thing, it leads to early pregnancies. Another thing, it leads to future irresponsible parents. Future irresponsible parents. You know, the way you are today, if you don't stand firm in God's word, in the ways of God, when you grow up, you will get a family. So because you don't have that capacity hata ya kumenda watoto wako, kuwasaidia, so unakuwa a very poor parent. Very poor parents. Watoto wanaanza kuiba huko nje, wanaanza kufanya vituko, but the cause is you. Your time, you never stood firm in the God's things. Second last, you lose your dream, your birthright, your vision, and your goal. When you don't stand firm, you lose your dreams, your birthright, and your goals. For example, we have this man called, was it? Nani aliuza birthright yake? Eh? Esau, si ndio? Sababu ya hakuona umuhimu ya kuwa firstborn. So akaamua kuuza birthright yake. At the end akagundua kumbe alifanya kitu ambacho si kizuri. So stand firm and know yourself very well. Don't lose your dream because of this world. Unajua mtu kama assume tu watu ambao wameuawa wakati wa maandamano. Mtu maybe alifaa kuwa daktari, alifaa kuwa pilot, alifaa kuwa president wa hii nchi. But kwa sababu amekufa, that dream dies. Na inakufa completely, hakuna mahali itaamkia. So we must know that. Sawa sawa. And lastly, when you don't stand firm, you will pursue curse. Bwana Yesu asifiwe. Utafanya nini? Utalaaniwa. You know, Judas Iscariot was cursed kwa sababu ya kutamaza ulimwengu. So don't allow curses to come on your way. So I think we finish with this one. Benefits of standing firm in a changing world.
Number one, it brings glory to God, just like Shadrach, Meshach, and Abednego. Wakati walisimama imara, God receives his glory. Number two, there is achievement of dreams, goals, and vision. There is achievement of dreams, goals, and visions. When you stand firm, your dream will become valid. Your goal will become valid, and your vision will become valid. Number three, God becomes your strength and your victory. You see? Wakati hawa watoto vijana walitupwa kwa moto, because they stood firm, God intervened. Wakati ali-intervene, aliwapatia nguvu zaidi na akawapa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Another thing is that you receive honor and respect. When these three people stood firm and say no to the evil, they received honor. Baada ya hapo walienda wakapandishwa madaraka. So unaona? Wakapandishwa madaraka. So when you stand firm as a young person, as an old man or a woman, as a child, you receive honor from God and people will respect you. Another thing is that you will be blessed. So all blessings that God has, you will get them if only you stand firm in his ways. Second last, you gain health. You gain health. Unakuwa na afya mzuri. Mzuri tu kila wakati unaona tu watu wanaumwa, watu wanasumbukana, wana wheelchair, lakini wewe hujai kaa kwa wheelchair because you declared your ways to God and God is in charge of your life. And lastly, you will be promoted to higher levels. When you stand firm, unajua ukisimama imara katika njia zako, people will start looking at you. They will start learning things from you. Wataanza kuona, huyu jamaa tukimweka mahali fulani anaweza fanya kitu fulani. Tukimpea position fulani anaweza kufanya kitu fulani, kwa sababu umesimama katika njia za Bwana na umetangaza. Bwana Yesu asifiwe. So young men, I just want to urge us from today, everywhere you go, every place you are, just be firm. Tangaza tu kwamba wewe umeokoka na unamjua Mungu. Just stand firm in this changing world. You know, world is changing now and then. Night and even day. It is changing. Now, in the next 5 years or 2 years, hatutakuwa mahali tuko. So let us stand firm in God's ways, in the word of God, and also in our Christianity life. By doing that, we shall change this nation as young men. You know, we are the leaders of tomorrow. These wazee wanaenda. Na wakienda, kama hakuna vijana ambao wamesimama, this nation will die. It will corrupt. Bwana Yesu asifiwe. So let us stand firm and declare Jesus as our only hope in this nation, in this world. I think that marks the end of my sharing. Many things we shall share as we continue. God bless you